Amezungumza huyu anaitwa Spark James, anasema naomba kujua, je, mtu mwenye tatizo la afya ya akili anakuwa na dalili gani?
Mm.
Yaani sisi tunamtambuaje kwamba huyu tayari kwa mfano bangi zimeanza kumwathiri?
Nimesema ndo anaanza kutumia.
Yaani tunamtambuaje daktari?
Mm.
Kuna uwezekano wa kulifahamu hilo?
Ndio.
Ehe, karibu.
Kama nilivyozungumza hapo awali, mtu anapokuwa na tatizo la afya ya akili manake anakuwa ameathirika katika mfumo wa fahamu, hasa ubongo,
Mm.
Mm.
na vitu ambavyo vinaathirika zaidi ni vitu vitatu. Anakuwa ameathirika upande wa fikra, anakuwa ameathirika upande wa hisia, na anakuwa ameathirika pia upande wa tabia.
Mm. Okay.
Sasa fikra na hisia sio vitu ambavyo vinavyoweza kuonekana kwa macho. Huwezi ukajua fikra ya mtu au hisia ya mtu hadi yeye mwenyewe akae aanze kuongea.
Mm. Sawa. Mm.
Lakini tabia ni kitu ambacho kinaonekana kwa macho, na hicho ndio mara nyingi watu wanakuwa wanakiona. Sasa nikianza kuzungumzia upande wa tabia, mara nyingi mtu kama huyu anakuwa anafanya zile tabia ambazo hazikubaliki katika ile jamii ambayo inamzunguka, na anashindwa kutimiza majukumu yake ambayo jamii inamtegemea aweze kufanya.
Mm. Mm.
Mfano tu unaweza kumkuta akaanza labda anafanya tabia ambazo hazikubaliki, kama anaongea ongea peke yake,
Okay.
Mm.
au unamkuta mtu alikuwa smart, ghafla amebadilika, ameanza kuwa mchafu.
Mm.
Labda unakuta ameanza tabia ya udokozi na uwizi. Kwa hiyo anafanya zile tabia ambazo hazikubaliki katika jamii ambayo inamzunguka.
Mm.
Unaweza ukamkuta pia labda amekaa peke yake, anahangaika labda anajikuna au anatoa wadudu kwenye ngozi. Ukimuuliza bwana, kuna kitu gani kinakutembea, wewe huoni kitu chochote, lakini anasema labda kuna wadudu ambao wanamtembea, au anapiga kelele, au anaongea na watu wasiowaona, au
Mm. Mm.
Mm.
analalamika kuna vitu vinamtokea, muda mwingine anashindwa kupata usingizi. Kwa hiyo ni zile tabia ambazo hazikubaliki katika jamii ndio yeye anakuwa anazionyesha. Tunaanza kuona sasa hapa kuna tatizo la akili na kuna kitu ambacho hakiko sawa sawa. Sasa kwa upande wa hisia, wengi wao unaweza kumkuta labda anakuwa katika hali ya huzuni muda mwingi, au anakuwa katika hali ya wasiwasi, na ukimuuliza anakuwa mara nyingi hana sababu ya msingi kwa nini anajisikia hivyo.
Mm.
Ingawa kuna wachache, inategemeana na sehemu ya ubongo ambayo imeathirika, anaweza akawa labda ana furaha iliyopitiliza kipimo. Yaani unamuuliza mtu, wewe una kitu gani unachokifurahia leo, unakuta mtu yani hana sababu ya msingi, lakini
Mm.
Anacheka tu.
anafurahia tu, anacheka tu peke yake. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo ya msingi makubwa ni matatu ambayo nimeyasema.
Mm.
Kuna swala la hisia, kuna swala la fikra ambavyo hivi utaweza kuvipata kutoka kwake, lakini tabia ni kitu ambacho wengi ndio tunakiona kwamba anakuwa anafanya tabia ambayo haikubaliki katika jamii ambayo inamzunguka.
Okay.
Mm.
Okay.